Naam, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Ijumaa, Februari 22 mwaka 2019, naitwa Nasa Kingo na nimerudi kukupa habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti hapa nchini Tanzania. Tutaanza kwa kuangalia gazeti la Nipashe lina habari gani kwa ajili yako siku ya leo, ili baadaye ukipata muda basi unaweza kujipatia kopi yako na kusoma habari hizi kwa undani kabisa. Habari ambayo ipo katika ukurasa mbele kabisa katika gazeti la Nipashe ni kuhusiana na Acacia na Barrick lugha gongana. Habari hii inaendelea kusema kwamba ni kuhusu malipo ya bilioni 682 kwa Tanzania. Moja yasema uamuzi wa mwisho ni wa bodi ya wakurugenzi, na habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Nipashe siku ya leo ni habari ya kutisha kidogo sana, uporaji wa bodaboda kwa mtutu wa Shamiri Da. Na hapa kuna habari picha ambayo ukionyesha madereva wawili wa bodaboda ambapo huyu wa kulia aliporwa pikipiki yake, kuna majambazi ambao walikuwa wakitumia bastola, na huyu wa kushoto ambaye alijeruhiwa kutokana na matukio kama hayo ya uporaji wa bodaboda, yani pikipiki hapa nchini Tanzania. Habari ambayo unaweza kusoma zaidi katika kurasa za ndani katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Habari ya kusikitisha ni kuhusiana na mwanafunzi sekondari ajiua kwa kujipiga risasi, na habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Ni habari ambayo inatoka kule Morogoro. Maswali mengi sana akijiuliza kwamba huyu dada alipataje hiyo bastola aliyotumia katika kujiua, lakini vile vile sababu alizozitoa kwa sababu aliacha barua kabla ya kufanya tukio hilo. Ni habari ya kusikitisha ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Hatima wenyekiti walipumba bayana leo ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Mbowe Matiko watimiza siku 90 wakiwa mahabusu ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Basi kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara na pamoja na michezo, hakikisha siku ya leo Februari 22 mwaka 2019 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Naitwa Nasa Kingo, jiunge na mimi kila siku kupitia East Africa Radio saa 1:30 asubuhi ambapo tunaangalia habari zote kubwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini vile katika ukurasa wangu wa Instagram Nasa Kingo. Asante sana kwa kutazama na nikutakie Ijumaa njema pamoja na weekend njema.